Ndugu yangu, bado tunaendelea na shughuli yetu na bado tuko kwenye masuala ya kuweza kuwaeleza watu kuhusiana na msaada. Hapa kazi yetu sisi ni kutoa msaada tu, tunasaidia watu mbalimbali wenye matatizo. Lakini nilivyosema tokea mara kwanza, nina mambo matatu tu ambayo mada muhimu sana kuja kuzungumzia na kuweza kuwasaidia wale watu wenye matatizo mbalimbali, hususan masuala. Unajua katika familia mama zetu ndo wanateseka sana, yaani wanawake katika masuala ya mahusiano huwa wanateseka sana. Ndugu yangu mwanadada, bado nibakia pale pale kabisa, nitakueleza leo. Mara kwanza nilizungumzia tunguri ya kumkomesha mtu aliochukua mwanamume wako. Mwanamume umekaa naye miaka mingi, lakini mwanamume amekuacha, anakwenda kwa mwanamke mwingine. Dawa yake ya kumkomesha huyo mwanamke aliyokuchukua mume wako, dawa yake ipo. Lakini leo nitakuja kuzungumzia tiba nyingine. Kwa klipu ya kwanza nilizungumzia masuala yale. Kama hujaelewa tiba ya kuweza kumtengeneza mwanamke aliyokuchukulia mume wako, hiyo ni mada ambayo nishaizungumzia, siwezi nikaizungumzia tena. Sasa hivi naendelea na mada nyingine, lakini ukitaka kujua mada ya kwanza niliyozungumzia kuhusiana ya kumkomesha mtu aliyochukulia mume wako, angalia kuna video nyingine iko hapo nyuma. Leo natengeneza kitu kingine. Ndugu yangu, na tunguri hii, Kwa nini nimekuja leo kuzungumzia mada za tunguri? Umeona hii tunguri? Hii tunguri umeiona? Hii tunguri umeiona hii? Hii tunguri umeiona hii? Hii tunguri umeiona hii tunguri? Mwanamke ambaye unahitaji mwanamume wako kumtengeneza mwanamume, kumfunga, yani mwanamume kumfunga akusikilize, akupe unachokihitaji, akufanyie unachokihitaji, atekeleze yale mambo aliyokuahidi. Mwanamume kama alikuahidi mambo yako wewe hayatekelezi, usilie, usimlilie huyo mwanamume. Dawa yake iko hapa. Dada yangu, kama unahitaji kumtengeneza mwanamume umfunge akusikilize wewe tu, ukikoa mbio anakuja kwako. Umeniita? Ambia sijakuita. Atakupenda kupindukia, utafanya unavyotaka, utatoka muda unaotaka, hata kukataza wala hata fanya lolote. Nunua gari, atanunua gari. Mtengezee nyumba, atakutengezea nyumba. Nataka milioni 10, atakupa. Dawa hii hapa. Njoo nikutengeneze kinyumbani wewe mwanamke. Ukija kwangu niletee picha wewe mwanamke tu, niletee picha yake tu. Alafu ukishaniletea picha, niletee na kuku mweusi. Shanifahamu eh? Uniletee kuku mweusi, na pia kuna kitu nitakuagiza. Kiko hapa. Kiko hapa, kiko wapi? Kiko wapi kile? Ngoja subiri. Kiko wapi? Kiko wapi ile nani? Ile sanamu zile. Baadhi sanamu zile ambazo zilikuwepo hapa. Ngusa. Hebu njoo mara moja. Ndugu yangu, tunaendelea na mada nyingine. Kwa hiyo nimekwambia kwamba uniletee picha yake, uniletee na kuku mweusi, kuku mweusi mdogo mdogo, kuku wa kiume mweusi. Shanifahamu eh? Uniletee na chungu. Niletee kile sanamu ndani kule kwa mahali. Sanamu ukiingia hapa ndani pale kuna vitabu, utaona kuna mfuko bahasha. Umesikia ndugu yangu eh? Tuje tumtengeneze huyo mwanamume akusikilize wewe, akupe unachokihitaji. Kama ni pesa atakupa, hata kama yuko Ulaya yeye wewe uko Tanzania, hata kama yuko mbali amekuachia watoto, yuko huko amekuacha, tutamrudisha kwako kwa nguvu zote. Ndani ya siku mbili huyo mwanamume amerudi. Hata kama alikuacha, akuthamini, akujui, hataki mawasiliano na wewe, amekuzalisha ndugu yangu. Ehe, hii hapa. Umeona hii?
Umeona hii? Ngoja. Njoo tufanye tiba za asili. Oh, katoka wapi mdoli? Hey, astaghfirullah alazim. Alhaula wala quwata. Naomba niletee kuku mweusi, niletee picha yake huyo mwanamume, uniletee na chungu, alafu nenda kanunue mdoli kama hii midoli. Sana midoli. Hii midoli iko mingi sana mjini eh? Hii midoli si iko mingi sana eh? Niletee huu mdoli. Umeona huu mdoli huu? Niletee na huu mdoli. Nije kukomeshea huyo mwanamume. Hata kaa akusahau. Tutamtengeneza, tutamfunga mdomo piu, funga midomo yake piu, funga miguu yake piu. Niletee huu mdoli, niletee na kufuli. Unafahamu kufuli? Niletee kufuli tatu. Kufuli tatu kama nyeupe, kama Solex, lete nikutengenezee huyo mtu. Bwana kazi ya kulialia kila siku bwana, mwanamume ansamini, mwanamume ansikilizi, mwanamume ananipiga. Njoo tumfunge mwanamume huyo, tunamfunga kimya, akusikilizi. Mwanamke yeyote anakusikiza wewe tu. Hii ndio tunguri kwa ajili yako. Kwa hiyo ndugu yangu, usilie, usisononeke. Karibu sana kwa mtabibu Maalim Mpiri, niko kwa ajili yenu. Njoo nikutengeneze kiasili, njoo nikutengeneze kinyumbani, ikakuwa usilie wala usipate shida. Tunaendelea ndugu zangu.